Wakazi wenye ghadhabu katika mji wa Nambale, kaunti ya Busia, wameandamana wakilalamikia mienendo ya baadhi ya wanasiasa kutoka kaunti ya Busia kuendeleza mikutano ya kugawa wenyeji kwa misingi ya kikabila ambayo wanahofia huenda ikazua chuki na kusambaratisha amani na umoja inayoshuhudiwa katika kaunti hiyo. Robert Malala anaelezea.
Kulingana na wakazi hao wakiwemo wahudumu wa bodaboda na wafanyabiashara, mji wa Nambale na eneo bunge hilo kwa jumla una watu kutoka makabila mbalimbali ambao wameishi kwa amani kwa muda mrefu. Wanaelezea kuhofia kuwa huenda amani na umoja ambayo wenyeji wamekuwa wakishuhudia ikafika kikomo na chuki kuibuka kufuatia madai ya baadhi ya viongozi wa kisiasa tajika katika kaunti ya Busia kufanya mikutano ya kuendeleza ajenda za kikabila.
Vitu ya ukabila hapa tulitoamu bwana. Ukweli urongo? Mteso ni wetu, Mkisii ni wetu, Mjaluo ni wetu, Mkikuyu ni wetu. Kwa nini wanaleta vitu ya kwanza kuja hapa nyumbani kufanya mikutano ya kisirisiri na kabila moja moja? Kenya ni moja. Mwenyaka hapa Nambale, kama alipigia mtu wa Nambale kama ni Mteso, sasa ni Nambale Mteso. Akienda Teso huko pia ni Mteso. Mimi Mjaluo nikienda Teso huko ni Mteso. Mimi Mgani nikienda Teso ni Mteso. Mkisii akaenda huko ni Mteso.
Nasema tu kweli, ukabila tunataka maendeleo. Tutaki ukabila. Message yangu, tusiwe na ubaguzi. Kura ni sisi. Kwanza mimi nililala kwa huko kwa kura Station 3 na nilipiga kura ya ukweli. Sasa hivi wanatusumbua.
Wakiongea na waandishi wa habari mjini Nambale wakati wa maandamano hayo, wakiwa wamebeba mabango na matawi chini ya uongozi wa Eli Masinde, Christine Mangeni na Harriet Namenge, wamewataka viongozi waliochaguliwa na wananchi katika kaunti hiyo kutulia afisini na kufanyia wananchi kazi badala ya kuzua chuki miongoni mwa wenyeji.
Wewe kama unataka uongozi na tuliwapatia uongozi, simtulie, mfanye kazi. Usikumbushe sisi kura ilikuwa ingine ya kupigana ya mpaka ya Teso na sisi hapana. Iko watu wanaingia hapa kisiri kisiri.
Tauni yetu hii iko na usalama, tauni yetu hii ni ya umoja, tauni yetu imekaribisha watu wengi. Mtu anaita mtu wake ndio mwenye anapea kitu. Kama na sisi wenyeji wa hapa hatuna chochote. Kama ni Mkikuyu ataita Mkikuyu. Ni sawa ama si sawa?
Aidha, wameapa kukabiliana na viongozi hao ifikapo mwaka 2027.
Lakini viongozi wetu mkumbuke ni sisi tu ndio sisi. Hakuna mtu mwingine. Fanyeni ukabila mkijua mnaenda wapi? Mnaenda wapi? Nyumbani. Wapi? Nyumbani.
Waheshimiwa wetu, msijaribu kutubagua. Sisi 2027 imebaki miaka 2, tuko na nyinyi.
Matamshi ya wakazi hao yanajiri siku chache tu baada ya naibu gavana kaunti ya Busia Arthur Odera kujitokeza wazi na kukanusha madai kuwa aliandaa mkutano wa kisiasa na kikabila katika mji huo.
Tulikaa kwa tent, tulikaa nje, hakukuwa na siri yoyote. Na mambo ambayo sasa nikaja nikasikia jana waziri fulani wa serikali hii ya kaunti ambaye ni waziri maarufu sana kwa kueneza propaganda na fitina, amejitwika jukumu la kuunda fitina na kuunda propaganda na kueneza hiyo propaganda akidai kwamba tuliongea mambo ya mipaka. Uongo mtupu. Akidai kwamba tuliongea mambo ya siasa, uongo mtupu. Akidai kwamba mimi nilisema kwamba jamii ya Wateso wametengwa kwa serikali hii, uongo mtupu. Na huyo ni waziri ambaye maarufu sana. We are always advised to be proud of our cultures. We are advised to be proud of our cultures and celebrate our cultures and preserve our cultures. Mambo ya kudai kwamba watu wakikutana kuzungumza mambo ya itikadi ni siasa, ni incitement, hayo ni mambo yaliyopitwa na wakati. That is a primitive way of looking at manner. Na kama Odima anahisi kwamba kulikuwa na incitement hiyo Sunday, I challenge him to take that to NCIC.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante sana mwanahabari wetu Robert Malala kwa taarifa hiyo, na bila shaka mtazamaji.